Okay, karibu sana. Hii ni GawazaBrain Channel, ni channel ambayo inalodili na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Unaweza kutufollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ingia YouTube, andika GawazaBrain kisha subscribe, na vile vile unawezekana kaja pale Facebook kwa GawazaBrain, Instagram GawazaBrain, unaweza kunicheck kwa WhatsApp kwa 0684863138. Leo mimi nina mada ndogo sana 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 ambayo nataka nikufahamishe ewe kijana mwenzangu, ewe ndugu yangu, ewe mjasiriamali. Ni moldi zinazotengeneza sabuni za mche. Nadhani tunafahamu katika utengenezaji wa sabuni za mche kuna kitu kinaitwa moldi, kwamba huwezi kupata shape ya mche lazima utumie hizi moldi. Kabla ya kuingia darasani, kwa wale ambao hawajapata kitabu hichi cha kijasiriamali, kitabu hichi kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu, kina vipimo na kanuni zote za utengenezaji wa bidhaa hizi za viwandani. Kitabu hichi ni shilingi 7,000. Kitabu hichi ni soft copy. Kitabu hichi kina MB 4.6. Kwa mtu ambaye anahitaji anatumiwa kwa njia ya WhatsApp, aliyekuwa mkoani kokote kule anapatikana. Kumbuka tu kusubscribe ndio kitu cha muhimu zaidi. Usisahau kusubscribe kwa sababu utasubscribe utapata video zote siku za mbele. Kuna update zozote zile utazipigia kupitia GawazaBrain yetu, kupitia YouTube, kupitia Instagram, kupitia Facebook na namba zangu za simu za WhatsApp. Hii ndiyo naiona ni shape, ni inaitwa shape molder au soap molder. Kazi kuu ya soap molder ni kutoa shape mbalimbali ya sabuni. Kwanza ukatumia hiyo hapo ya mwanzo, au ukatumia hii hapa, ukatumia hiyo ndogo ndogo ya size ya kati, au ukatumia hii kubwa au hiyo ya pembeni. Hizi zote ni shape maalum, ni shape mbalimbali kwa mtu ambaye anataka atengeneze sabuni za kipande. Leo nimeamua tu nikuoneshe basi just a sample ya hizi shape kama hiyo hapo. Hii ni kidogo sio nzuri, lakini ilitengenezwa ikanatoa miche mitatu, miche mitatu kama sikosei, na inatoa sabuni nzuri sana. Kwa wale ambao bado hujapata kitabu changu, kumbuka na kushauri, kitabu hichi ni kizuri, kitakusaidia sana kwa sababu utajifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa nyingi nyingi kwa wakati mmoja ndani ya kitabu hichi. Tumezungumzia bidhaa zisizopungua 20, sabuni aina zote zipo ndani ya kitabu. Nikazungumzia mambo ya chaki, mambo ya batiki, mambo ya mishumaa, nikazungumzia vile vile na utengenezaji wa mapishi mbalimbali, nimezungumzia ndani ya kitabu. Tuendelee na somo letu. Kwa moldi ambazo zinatumika ni kama hizi ambazo zinakuwa zinatoa miche maalum. Zinatoa mche au zinatoa shape maalum ya sabuni. Kwa unapotaka sabuni yako utoe shape maalum, you have to make soap molder. Soap molder sio lazima utengenezewe na mtu, hata mwenyewe kama ni fundi inawezekana uka design tu ikawa nzuri bila shida yoyote. Na kingine, soap molder inawezekana ukampelekea vipimo fundi seremala akakutengenezea ambayo itakuwa haina shida yoyote. Utakapompa vipimo tu, bwana mimi nataka nitengenezee kitu kama hichi hapa. Hizi picha mimi ninazo, kwa hiyo kama unahitaji picha hizi njoo WhatsApp utaweza kutumia bila shida yoyote. Na kingine, kuna soap molder ambazo zinakuwa ni special design kama hii hapa ambazo zinatoa vipande moja kwa moja. Kwa mtu mwingine inawezekana akanunua kama hii kwa ajili ya kupata shape za vipande moja kwa moja bila stress, bila shida yoyote. Mimi nakushauri, zipo nyingi sana. Kama hizi inawezekana kaenda pale Kariakoo, zunguka Kariakoo kule, zunguka zunguka, inawezekana kaulizia. Ukiwapa na picha inawezekana ukafahamu kwa urahisi zaidi. Au nishaye kusikia kuhusu Mlimani City, mwingine anasema Mlimani City zinapatikana hizi mold. Kwa hiyo inawezekana kaenda Mlimani City kuulizia. Sasa sihitaji mtu anipigie simu aniambie mimi kama ninauza, mimi siuzi soap mold. Kwa hiyo kama unataka jaribu kutembea, zunguka au chukua mche wa sabuni nenda nao kwa fundi seremala akupimie, akutengenezee soap mold. Mpaka kufikia hapa nataka kusema shukrani sana kwa wale ambao walikuwa muda wote tunanisikia kunisikiliza. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Na kitabu changu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi nimekuelezea na utajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya kutengeneza mapishi, jinsi ya kutengeneza chaki, mishumaa na vitu vingine vingi sana. Kitabu hichi ni soft copy, unatumiwa kwenye simu yako, email account yako, WhatsApp au Telegram. Kitabu hichi ni shilingi 7,000. Thank you. Big up sana. Kumbuka tu kusubscribe ndio kila kitu cha muhimu sana. Thank you, thank you.